Bana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza trending story katika soka na pointi ya msingi. Mimi nikiwa na chuma cha Mjerumani, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia comment yako ikawa vizuri kabisa hapo kupitia chini kuna ukurasa au sehemu ya kuachia maoni yako. Na interview hii inapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana wewe kama mkazi wa Dodoma au mgeni Dodoma kupata huduma bora kama accommodation nzuri kabisa. Wana restaurant nzuri ambapo utapata vyakula vizuri, African food na international food, nikimaanisha vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Wale wanywaji wazuri sana wa hard drink au soft drink zinapatikana pale. Wale wanywaji wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale. Party halijanoga bila kufanya location yako ikawa Brand Hotel, kwa sababu wana swimming pool kubwa. Wale watu wa pool party basi utaenjoy sana pale. World Cup inaendelea, fika pale utazame mechi kwenye baa yao ya kisasa ukiwa unaburudika kabisa. Kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao zinapatikana pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Fahari ya Dodoma hivi sasa ndio Brand Hotel ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Tumsikie chuma cha Mjerumani anachozungumza kuhusu paredi la ubingwa, lakini pia kuhusu Azam FC vile ambavyo wao kwenye fainali yao dhidi ya Simba Sports Club walivyoshindwa kupata ubingwa na komenti ambazo wamezitoa viongozi. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Kaka vipi? Shwari?
Niko vizuri sana.
Bwana, chuma cha Mjerumani, Young Africans bingwa NBC Premier League, Simba ni bingwa wa CRDB Bank Federation Cup. Wamefanya paredi Young Africans, wameanza siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili tukashuhudia paredi la Simba Sports Club. Kwako lipi paredi bora?
Paredi bora
Kwa msimu huu umeona wote wamefanya watani wa jadi.
Paredi bora kwangu mimi la Yanga. Kwa nini wamelimaintain miaka 5 mfululizo kwa ukubwa ule ule? Kwa sababu mabingwa wa kuanzisha paredi nchi hii ni Yanga Afrika. Yanga wameheshimisha kombe la ligi kuu na makombe mengine, kuyapa heshima makombe, kutoyapakiza kwenye kenta. Kumbuka mara ya mwisho ubingwa unapakizwa kwenye pickup double cabin, lakini ubingwa umepata heshima kubwa wa ligi kuu, nazungumzia kupewa heshima ya kupanda kwenye basi ambalo la kichampioni. Unajua kuna mabasi ya kusafiria na basi la kichampioni.
Basi la kichampion.
Yanga wamelipa heshima kombe la ligi ambalo linawapa sifa ya kuwa machampioni, sio mawina, champion. Yanga ni champion.
Hapo umeanzisha sasa mjadala mwingine kwamba Yanga ni champion, Simba ni winner.
Champion ni bingwa ambaye anapambana katika mfumo wa ligi. Winner ni mshindi anayepambana kwa njia ya knockout. Ndio maana si Mbuni FC, si nani. Wewe Mbuni FC wako ligi kuu. Si Kitayosa, si kinani, hapana. Huku ni Premier League. Sema neno Premier League.
Premier League.
Premier League siku zote ina champion. Mabingwa wa ligi. Si unanielewa?
Nakuelewa?
Huo ndio tofauti wake. So Yanga wamekuja kulipa heshima. Na moja kati ya kipindi ambacho wadhamini katika ligi yetu wamepata mileage kubwa katika miaka 5, waanzilishi ni Yanga Afrika. Kila mmoja ana kikombe kile cha NBC, kikombe kile cha CRDB kwenye umati wa watu mkubwa. Waanzilishi ni Yanga. Kumbuka mwanzo mashindano haya kombe lilikuwa linapakizwa kwenye double cabin.
Kwa Yanga ni waasisi wa parade.
Waasisi, yes. Wewe katika unapata ufahamu wako, kombe la mwisho lilipakizwa wapi? Kwenye kia. Kenta zevi, kenta vikia vile. Fuatilia ubingwa 2020-21 ulipakizwa kwenye kombe gani? Kwenye gari gani? Tutakuja kujua. Kwenye kia. Kwenye kia.
Kwa hiyo kwako Yanga kuwa na basi ambalo linatembea na wachezaji na vikombe ni paredi bora kuliko kuona Simba akitembea na mabasi matatu ikiwa na brandi zao mpya. Yeriza.
Yaani hili iweje? Yaani hili iweje? Yaani leo hii unatembea na wewe umefuatilia Ulaya kukoje?
Kunakuwa na basi la mabingwa la wachezaji leo wanakuwa juu.
Champion.
Yanga ni role model wa paredi. Nimekuuliza Babu Ali, mabingwa kwenye ligi zao Ulaya wanatumia mabasi gani?
Si hayo ya kufunua juu yale ya wachezaji wanakuwa juu.
Na wewe umelikubali?
Hiyo nimelikubali.
Basi leta swali lingine.
Kufanya paredi chuma cha Mjerumani, paredi kufanyika. FA hastahili kufanya paredi ambaye ameshinda FA kwani? Naona mjadala umekuwa mkubwa sana.
Mimi kwangu kwa sababu kipofu akiona mwezi kila kitu atakashike. Walalunyasi walimisi vikombe. Kwa hiki ambacho amekifanya ni kwamba walikuwa na haki ya kufanya licha kwa wenzao wamekuwa wakifanya kwenye kuyachukua makombe yote au ubingwa wa ligi ambao ndio ukiangalia duniani kote ubingwa wa ligi ndio mara nyingi unafanywa paredi. Ni ngumu kuona eti Barcelona inafanya paredi kombe la mfalme Copa del nini? Mnasema nini? Italy kule Copa del Rey. Ni ngumu. Lakini ukisikia La Liga de Santander, wao paredi inafanyika. UEFA Champions League, AFCON, unaona vizuri, kombe la dunia. Hayo ndio makombe ya kufanya paredi. Lakini haya makombe mengine haya sio jambo baya, lakini kama simu ya mkopo usipolipia upati huduma.
Pale Uingereza kwani hakunaga paredi la FA?
Wewe umewahi kuliona? Man City kachukua FA, uongo kweli? Kafanya paredi.
Kachukua FA.
Sikachukua? Umeona paredi? Sasa kwa nini Arsenal kafanya Man City hajafanya? Na kuuliza swali Babu Ali.
Nani Arsenal bingwa wa ligi?
Basi. Kwa ubingwa wenye hadhi kubwa ya kishindo ambao unamtambua bingwa kama ni champion ni ubingwa wa ligi. Yaani uchukue ngao ya jamii ufanye paredi. Ha! Haya sawa.
Lakini paredi la Simba naona kama limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao kutokana labda ni kwa misimu hivi karibuni wamefanikiwa kuchukua ubingwa na wamepita pale Jangwani. Yaani moment la Jangwani imekuwa bora sana.
Kwa muono wako wewe.
Umeona hata kwenye mitandao comment zimekuwa Engagement.
Umeona wewe. Ah, sawa. Mimi kwangu Yanga nalipongeza kwa sababu mara 5 mfululizo sio mchezo. Mara 5 mfululizo kufanya paredi tena la kombe la ligi sio mchezo hiyo. Kwa sababu hawa wamechukua ubingwa mara 5 mfululizo kwa mara ya kwanza jenzi wanaona. Kwa mara ya kwanza kila mmoja na kiswaswadu, kila mmoja na simu ya mkopo, kila mmoja na simu anaona mara 5 mfululizo ubingwa wa ligi. Wale watu wanastahili heshima kubwa sana.
Lakini chuma cha Mjerumani Ahmed Ally yeye kwa upande wake ubingwa FA kwake anaona ni ubingwa mkubwa. Bila shaka umesikia kile ambacho amekiongea baada ya kuchukua kombe kule Pemba. Akasema kwamba FA ina timu karibia 90 na kitu. Ligi kuu ina timu 16 na kuna timu kazijumuisha, anasema nazo ni kama Yanga tu. Kwa hiyo Yanga ubingwa wao sio mkubwa kama ubingwa FA, lakini pia kombe ambao amechukua Zanzibari ina timu za Tanzania bara na kule visiwani.
Ni hoja mbovu. Ni hoja mbovu sana ambayo kwangu mimi haina mashiko. Uwezo ukatoka tu from nowhere unazungumza hayo. Hizo timu ambazo na madaraja mengi ni Mbuni FC. Yaani timu nyingi umeshiriki ni Mbuni FC. Yeye mwenyewe ameanza raundi ya ngapi? Yaani ukisha michezo ina raundi, Sasa kumbeni. Na mechi zote wanachezea da favoritism ambayo iko katika vikosi vingi vya ligi kuu. Wote wanaanzia nyumbani.
Sio kombe kubwa FA.
Sio kombe kubwa. Na ndio maana bingwa michuano ile kama ikitoka hoja chukua ubingwa huku uona kwenda kwenye shirikisho, sio ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga imebeba Simba mgongoni ligi ya mabingwa kwa sababu wa kuana ligi ya kwa sababu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu na namba yetu kubwa ambayo tuko nayo. Lakini leo hii pata picha, tuna timu mbili zinashiriki michuano, timu mbili zinahitaji kushiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga imechukua ligi kuu inakwenda kushiriki michuano gani?
Ligi ya mabingwa.
Simba imechukua kombe la FA inakwenda kushiriki michuano gani?
Kwa Confederation.
Sasa kumbe maana yake nini? Ndio tofauti na ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, vitu viwili tofauti hadi kwenye intensity.
Uongo kweli? Simba na Yanga zimegonga sana kwa robo finali. Wai kwenye kombe la shirikisho zimekwenda finali. Wanawezana huko, walikuwa kawaida. Mashindano magumu barani Afrika ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashindano magumu Ulaya ni UEFA Champions League. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Hivi ambaye amechukua Champions League na ambaye amechukua Conference League, si ndio? Wanafanana? UEFA Europa League wanafanana?
Fanana.
Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga kambeba Simba misimu minne?
Ndio halisia. Na namba kubwa iliongezeka baada ya Yanga kwenda mpaka finali. Yes.
Mbona Simba wanajitapa kwamba msimu ambao Mo Dewji kafanya makubwa ndio umepelekea pia Yanga kushiriki kule mara nyingi?
Kwani Mo Dewji alikuwa analipa Yanga mishahara?
Yaani Simba si ndio anaibeba nafasi hizo kwa?
Huwezi ukasema anaibebaje. Anasajili Mo wachezaji wa Yanga anasajili yeye.
Yaani wao kufanya vizuri kwao kumepelekea timu ngapi?
Hapana, tulipoteza mbona? Tukarudi mbili.
Yanga ndo akabeba.
Yanga wakaja wakapambana mpaka finali. Zikaingia nne pale. Uongo kweli? Msimu unaofuata akaingia mpaka robo finali Mamelodi Sundowns, ndio? Sasa kumbe ni iko namna.
Umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, mtu noma kabisa, na umesikia kile ambacho amekisema kwa upande wake kwenye upande wa paredi la ubingwa na upande wa mechi za FA vile ambavyo zilivyoenda mpaka kufikia fainali ya Azam FC na Simba Sports Club kule Pemba, uwanja wa Gombani. Tuachie maoni yako hapo chini kwa kile ambacho sisi tumekizungumza. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kule, katufollow kwenye Instagram, TikTok na Facebook. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana, udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel huko Dodoma sasa hivi, au upo safarini unaelekea Dodoma, basi sehemu sahihi ya kupata accommodation nzuri kwa wale ambao wa vacation, lakini wale ambao wanapenda kubadilisha mazingira, basi fika pale Brand Hotel Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Unahitaji chakula kizuri, basi fika pale na restaurant nzuri kabisa ambayo utakuwa pale sehemu tulivu kienjoy vyakula vya Kiafrika wanavyo na vyakula vya kimataifa vikitayarishwa na wapishi bora kabisa kwa ustadi wa hali ya juu na kuzingatia afya ya mlaji. Brand Hotel wana baa kubwa ya kisasa kwenye World Cup hii, unaweza kutazama mechi pale ukiwa umechukua accommodation, basi unashuka pale baa yao ya kisasa kabisa, na kuna vinywaji mbalimbali kama soft drink, hard drink, wale wanywaji wa cocktail, mocktail zinatengenezwa pale. Party alijanoga kama location yako sio Brand Hotel. Watu wa pool party, swimming pool kubwa kama vile ambavyo unaona katika location yao hapo na vikuonyesha, lakini wana kumbi pia za kisasa kwa ajili ya mikutano, vikao na sherehe mbalimbali. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel, fahari ya Dodoma. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.